Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo nataka nifundishe jambo moja ambalo watu wamekuwa wananipigia simu sana kuniuliza kuhusiana na ugonjwa wa degedege. Mara nyingi ugonjwa wa degedege huwa unawapata watoto na mara nyingi huwasababishia ugonjwa wa kudondoka ukubwani, na utamwona mtoto analegea mwili mzima. Ile linaitwa degedege. Sometimes mtoto anakuwa kapitiwa na upepo mchafu. Mara nyingi watu wamekuwa wanafanya jambo la kishirikina sana. Yule mtoto akishakuwa na degedege, wengine huwa wanamchukua alafu wanampeleka katika choo. Baada ya kumpeleka chooni, anamkojolea yule mtoto alafu anamzungusha katika shimo la choo. Ni kweli shetani anaondoka kwa sababu anakuwa umemtia uchafu yule mtoto, shetani anakimbia, lakini sio tiba mabwana. Hii ni najisi na hii ni tiba mbaya isiyokuwa ya halali. Ugonjwa wa degedege huu tiba yake kubwa kwa wale wazee tulioishi nao vijijini, walipokuwa wanamuona mtoto amepigwa na degedege, basi kwanza mamake huwa anamuweka mgongoni, alafu anamfunga na kanga, kisha anakwenda katika majani ya mkwaju. Wakati huo mwanawe yupo mgongoni, anachuma yale majani ya mkwaju kwa mikono saba, yani wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, saba. Anayakusanya wakati mtoto wake yupo mgongoni. Kisha anakwenda katika kinu, anatwanga yale majani, mtoto wake bado yupo mgongoni, anatia maji mule kidogo mpaka anapata ule unyevu unyevu. Anachokifanya baada hapo, anachukua kijiko. Sometimes kuna watoto wengine wanabana katika sana ule mdomo, anachukua kijiko kile anammiminia kwa nguvu ile dawa mpaka hakikishe inaingia zake tumboni. Alafu yale maji anafanya kumkogesha ndani ya siku 7. Kwa uwezo wa Mungu ule ugonjwa huwa unamtoka. Lakini wengine huwa wanatengeneza kwa mchanganyo wa mafuta ya zaituni, mafuta ya mrehani, mafuta ya karafuu, mafuta ya ndimu na halititi, vile vile anachanganya na karafuu maiti. Yote unachanganya. Chukua mafuta zaituni, mafuta ndimu, mafuta mrehani, mafuta ya mkaratusi, halititi kidogo, halmiti kidogo na karafuu maiti. Zote zichanganye kwa pamoja na hakikisha mpaka ile halmiti inachanganyika, vyote vinachanganyika. Alafu mtoto wako utakuwa unamkumba, mtoto wako unamkumba mwili mzima ndani ya siku 14. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemuondolea maradhi ya degedege hana. Lakini tuwe na desturi moja Waislamu. Mtume anafundisha mtoto huyu anapozaliwa acha kumfunga mikamba. Mtoto anapozaliwa na kukua, penda sana kutumia kitunguu swaumu punje 7. Zitwange zile kitunguu swaumu, alafu tia katika mafuta ya nazi original. Chukua nazi mwenyewe kuna, pata yale mafuta yake. Baada ya kupata, changanya na punje 7 za vitunguu swaumu ambavyo umevitwanga, yawe mafuta ya kumpaka mtoto, hatoguswa na shetani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.